Basi ni wakati wa familia hivi sasa, na ninaomba tuanze kabisa mwisho kule. Familia tuje tutoe heshima za mwisho. Mungu atutie nguvu familia. Basi tuamke kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho. Praise, tuendelee.
Sema asante na kuinulia mikono nina hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hakika nitakaa za maisha. Hakika, hakika wema fuata nitakaa nyumbani. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe, sijaona kama una nguvu, sijaona kama wewe una nguvu, sijaona kama wewe, sijaona kama wewe. Oh, kuabudiwa, unastahili ewe Yesu.
Basi tunapofikia mwisho, naomba tu mwili uweze kufunikwa sasa. Wachungaji watatutangulia mbele, alafu mwili utafuata nyuma. Wachungaji na viongozi wa serikali watatutangulia mbele kutoka, alafu mwili utafuata nyuma na yule amebeba msalaba, alafu familia watakuja nyuma ya mwili. Huo ndio utakuwa utaratibu.
Mchungaji wetu wa mahali hapa ataweza kufungua kwa maombi wakati tunaendelea kuimba wimbo mmoja au wa pili, alafu wazazi waingie ndani na tuweze kuendelea.
Basi tuombe. Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu tena ambao ni wakati wako uliouandaa wewe. Watoto wako tuko mbele ya uwepo wako wakati huu. Mungu mtakatifu, tunakuhitaji wewe ambaye ni Mungu mtenda maajabu, wewe ambaye ni Mungu unayeweza kukizi kila eneo watoto wako wanapohisi wamepungukiwa. Bwana, unaweza kujaza. Naiweka ratiba hii mikononi mwako na kipindi hiki na kikabidhi mikononi mwako. Tunahitaji Roho wako Mtakatifu akadhihirike, Roho wako Mtakatifu akawe faraja ya kipekee kwenye ibada hii sasa, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba na kujikabidhi mikononi mwako. Amen.